Wa sifa aimbe pambio kwa kifupi sana, wakati tunapata mwongozo ulio sahihi kwa ajili ya tukio lililoko mbele yetu. Karibu.
Haleluya. Twende tukamwombe Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe Mungu ni mwema sana. Tazama Mungu, saa hii watoto wako wa kike na wa kiume tumekusanyika mahali hapa, Mungu wa mbinguni, kwa ajili ya ibada hii ya jioni. Tunajiachilia mikononi mwako Mungu, tukiomba uwepo wako Mungu kahusike mahali hapa, usituache wenyewe, maana pekee yetu hatuwezi. Tunahitaji neema yako Mungu, katushike mkono. Tuangalie hata sisi tunakwenda kuongoza hapa mbele Mungu, hatuwezi. Tunahitaji neema yako, hatuwezi. Tushike mkono Mungu, kaponye sauti zetu Mungu, kutana na sifa hii Mungu, ikawe uponyaji katika mioyo ya watu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini wewe ni mwema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue nafasi hii sasa kukukaribisha katika tukio hili maalum kabisa ambalo limetufanya jioni ya leo tuweze kukutanika kwa ajili ya uzinduzi wa kitabu. Na napenda kwa kweli ukae kwa kufurahi, kwa sababu ni tukio ambalo ni la kipekee miongoni mwetu tunapopata mwandishi mzuri kabisa wa vitabu ambavyo vitabu vinamuinua Mungu. Hili ni jambo la kumpongeza sana au la kumrudishia Mungu sifa, heshima na utukufu. Tukio hili litaendeshwa na mimi ambaye leo ndio nitakuwa MC wako, ambaye nitaratibu matukio yote ambayo yanakwenda kuendelea. Basi nikukaribishe ujisikie vizuri kabisa, na bila kupoteza muda sasa nitakaribisha waimbaji. Tutaanza kusikia kwanza nyimbo mbili. Tutasikia wimbo kutoka kwaya ya Ushindi na baadaye kwaya ya Yerusalemu, alafu baada ya hapo nitakupa tukio linaloendelea. Karibuni sana wanakwaya, tumwimbie Mungu. Makofi wakati wanakwaya wanasimama na vigelegele vingi kabisa. Karibuni. Wamependeza hawajapendeza? Wamependeza hawajapendeza? Basi makofi tena na vigelegele vingi kwao. Asante sana, asante sana.
Nywele tu namna hii, alafu Bwana atatukuzwa. Haleluya, haleluya! Karibuni kwaya ya Yerusalemu, mtukuze Bwana. Karibuni kwaya ya Yerusalemu, mtupatie wimbo mmoja, na baada ya hapo basi tutasikia utambulisho kwa ufupi kutoka kwa mtumishi wa Mungu ndugu yetu Mirulu. Wako watu ambao amewaalika maalum kabisa kwa ajili ya tukio la leo, basi atawatambulisha kwetu, na baada ya hapo nitakupa utaratibu utakaofuata. Twende sasa. Haleluya! Kucheza inaruhusiwa na vigelegele vinaruhusiwa. Unaweza ukainuka ukatikisa kichwa hapo, naruhusiwa kabisa, unakaribishwa.
Ya kupasa ukimbilie kwa Yesu ili uwe salama. Makofi mengi na vigelegele. Basi bila kupoteza muda, niwaite kwaya ya Chipukizi nao waweze kutupa wimbo mmoja, na baada ya hapo sasa nitamkaribisha ndugu yetu kwa ajili ya utambulisho mfupi. Karibu kwaya ya Chipukizi. Makofi na vigelegele vingi. Halafu hili ni tukio la furaha. Nitakushangaa kama tangu wameanza kuimba huu umekaa tu. Haleluya.
Bado hujampa Yesu maisha yako, na kama uko humu hujachelewa. Ni kusimama tunasema namtaka huyo Yesu, ili uweze kuungana na wale ambao wanayo imani na furaha ya kudumu ndani ya Yesu. Baada ya maelezo hayo, sasa nimkaribishe ndugu yetu Milulu aweze kutambulisha wageni wake kutoka mjini na wale aliowaalika kwa kifupi, alafu tutaendelea. Karibu baba.
Mungu, kabla ya kuwatambulisha wageni, naomba nizungumze machache MC yako moyoni.
Karibu sana.
Kwanza, mchungaji wangu, nikushukuru sana baba, asante. Umenipa shule ambayo kwa kweli sikuifikiri. Wema wako ambao umeutenda kwangu kwa vitu vingi na mpaka siku ya leo. Mungu akubariki sana baba. Niwashukuru viongozi wangu wa kanisa, wazee wetu wa kanisa wazuri, kwa nafasi ambayo Mungu amewapa kwa ajili yangu tangu nifike hapa na mpaka leo kulizia hii siku mwairishe ibada kwa ajili yangu mimi. Mungu abariki sana.
Amen.
Niwashukuru washirika wenzangu kwa kila mtu mmoja mmoja ambaye ameacha mambo yake na kutamani kuja angalau kuona ambacho Mungu amenipa. Moyo wangu unasema Mungu abariki sana.
Amen.
Nizishukuru kwaya zote, Yerusalemu kwaya pamoja na viongozi wao, kwaya Ushindi, kwaya Chipukizi na watu wote. Jamani, Mungu awabariki sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada sasa ya hapo, naomba tambulisha watu wachache ambao Mungu amewapa nafasi ya kufika, nao angalau mpate kwa ufahamu kidogo. Awali kabisa naomba niwatambue watumishi wa Mungu ambao niliwafikia nikiwa na kadi kwao. Kuna watu niliwapatia kadi, ni washirika wa mahali hapa. Naomba tu kwa mmoja wao wasimame watupungie mkono. Watumishi ambao nimewapatia kadi, naomba wasimame, mshangilie Bwana kwa makofi na
Shangilie Bwana kwa makofi mengi na vigelegele vya kutosha.
Amen. Naomba sasa niwatambulishe ndugu zangu hawa, marafiki zangu, miongoni mwao tumesoma nao katika ngazi fulani ya elimu, na kwa nafasi yako Baba, nitaomba nimkaribishe wa kwanza kabisa rafiki yangu Davis aje mbele hapa angalau azungumze dakika mbili. Baba, naomba apate nafasi kuzungumza dakika mbili. Baba, karibu. Huyu ni rafiki yangu
Makofi, makofi mengi anapoenda kujitambulisha.
ambaye tumesoma naye pale Udom. Alikuwa mwenyekiti wa maombi huyu mzee.
Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Mungu akubariki sana baba. Na nilipomwambia kwamba nazindua kitabu akasema kwa Askofu Nassari, yule mzee namjua. Kwa ameacha mambo yake, anakaa Ntyuka kule, anakaa Ntyuka, ameona ngoja nikaone rafiki yangu, lakini pia amekuja kukuona baba, maana nakufahamu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisaidie kumpigia Yesu makofi na vigelegele vingi sana tena na tena. Amina. Basi Mungu awabariki sana. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa. Kwanza nina shukrani zangu kubwa sana kufika mahali hapa kwa baba yangu. Mungu akubariki sana. Nashukuru sana na kufahamu sana. Mimi ni mshirika wa mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Kabome, kanisa la EAGT Ntyuka, lakini tumekuwa tukikutana katika mazingira tofauti. Huwa Huenda ulikuwa haunifahamu kwa jina, lakini sasa na mimi umenifahamu zaidi. Amina. Kwa majina ninaitwa Davis Dennis, kama alivyokwisha kunitambulisha kwa majina, na ni mtumishi wa Mungu ambaye tumekutana kama alivyosema huko UDOM miaka 2017 mpaka 20 tumekuwepo pale, na kama alivyosema mimi nilikuwa kiongozi wake wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nimefika hapa nikiwa nasema kwamba kwanza kuna watu wengine nimewaona, kiongozi wangu Mungu akubariki sana. Kuna viongozi wangu nimewaona hapo, Mungu awabariki sana. Watumishi wa Mungu na nimewaona hapa jamani, Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amina. Sasa nimefika hapa baada ya kupata mwaliko kutoka kwa mtumishi wa Mungu, akasema nina shughuli ya uzinduzi wa kitabu. Nikasema, nikaazimu ndani ya moyo wangu, nikasema siwezi kuacha kufika. Nina sababu, naomba niseme sababu kama tatu au vitu vitatu ambavyo vilinifanya au nilijifunza kwa huyu mtumishi wa Mungu. Kama ninadanganya baba yangu atasema, au labda kama atakuwa amebadilika. Huyu mtumishi wa Mungu alikuwa na vitu vitatu ambavyo mimi nilijifunza kwake. Mbali na kwamba mimi nilikuwa kiongozi wake, lakini kitu cha kwanza ambacho, na hivyo vitu vitatu niseme ndio matokeo ya hiki kitu ambacho umekiona leo. Kitu cha kwanza ni mtu ambaye alikuwa mnyenyekevu sana kuliko watu wote ambao nilikuwa ninaishi nao.
Piga makofi kwa mzee Milulu.
Sijajua alipofika hapa kama atakuwa amebadilika, lakini mimi ndivyo ninavyomfahamu. Baba yangu mchungaji, sijajua kama atakuwa amebadilika, lakini ndio ninavyomfahamu, kikiwa kama kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni mtu ambaye alikuwa anapenda maombi sana kuliko ambavyo.
Piga makofi na vigelegele kwa ajili ya maombi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitu cha tatu ambacho nilijifunza kwake, nimesema vitu vitatu, na kitu cha tatu na cha mwisho, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kujifunza, mtu aliyekuwa anapenda sana mafundisho. Sijajua lakini na uhakika hivi vitu vitatu vyote ndivyo ambavyo vimezaa hiki ambacho tunakiona hapa leo. Tumekusanyika hapa, unaweza ukajiuliza tuko watu zaidi ya tunakaribia watu zaidi ya 50 kwenda 100. Tuko mahali hapa kwa ajili ya shughuli ya mtumishi wa Mungu. Sio kitu cha kawaida. Nimefarijika na nimebarikiwa sana, na ni matumaini yangu mtumishi wa Mungu, Mungu atakuinua zaidi. Kama ukiendeleza hivyo vitu, naamini vitakuwa uliendeleza. Ndio maana tunaona matokeo yake hapa leo.
Haleluya.
Mungu kama jinsi ambavyo amekuwa akifanya, Mungu ataendelea kufanya mambo makubwa.
Haleluya.
Amekuwa rafiki yangu, nimempenda sana, tumekuwa tukiwasiliana, tumekuwa tukishirikishana, lakini hiyo vitu vitatu ni vitu vya pekee ambavyo nilijifunza kwake, na naweza nikasema ndivyo vitu ambavyo vimeendelea kuzaa hiki ambacho tunakiona hapa leo. Nisiwe na mengi sana ya kusema, lakini niwashukuru sana kwa kuwepo mahali hapa, na niwaombe sasa kwa lolote lile ambalo litakuwepo likiendelea, mimi ni kile tutakuwa tuko pamoja katika hatua zote na katika kumbariki huyo mtumishi wa Mungu kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Mungu awabariki sana. Asante.
Makofi mengi na vigelegele. Na baada ya maneno hayo ni kuombe Mr. Milulu, basi utambulisho unaofuata unawainua tu kwa pamoja, wanapunga mkono ili tuende na muda. Karibu.
Amina baba. Basi watumishi wa Mungu, naomba kwa pamoja kutoka Msalato, rafiki yangu pale kuna Msanzala na ile kamati pale, ile benchi la pili, naomba tusimame alafu tuwapungie mkono watumishi. Tusimame baba,
Makofi mengi kwao. Haleluya.
maana wengine hawajasimama. Naomba tusimame, Chacha na Eli, tusimame tupungie mkono watumishi wa Mungu.
Bwana abariki sana, lakini zaidi nimtambulishe mke wangu.
Na baada ya utambulisho wa mke wako, basi moja kwa moja wakati wote utakuwa unashuka, yeye atatupa wimbo mmoja. Karibu.
Naomba mke wangu simama, upungie mkono. Mungu abariki sana, Mungu abariki sana, Mungu abariki sana.
Basi mama, karibu utupe wimbo mmoja, na baada ya wimbo ndugu yetu Musa Nzala naye analo neno maalum kabisa kwa ajili ya siku ya leo. Kwa hiyo baada ya mama Milulu kutupatia wimbo, nitamkaribisha Mr. Nzala, naye atakuwa na neno kwa ufupi kwa ajili ya shughuli ya leo.
Bila kupoteza muda nimkaribishe sasa Musa Nzala, analo neno kwa ufupi, na baada ya hapo nitawakaribisha Yerusalemu Kwaya, wataimba wimbo mmoja, kisha tutamkaribisha sasa ndugu yetu Milulu ili aweze kutoa summary ya kitabu, atuambie nini kilimsukuma atunge kitabu hicho, alitunga akiwa katika mazingira yapi, kitabu hicho kwa ufupi kinazungumza kuhusu jambo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe mtumishi wa Mungu ndugu yetu Nzala uweze kutupa neno ambalo umeliandaa. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikushukuru mchungaji na mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara pamoja na washirika wenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa, ninao muda wa kunitosha kusema machache kuhusiana na mwandishi au Mr. Milulu. Kwa majina naitwa Musa Nzala, nimeokoka na mpenda Yesu. Milulu tumetokea sehemu moja kule Shinyanga, tumelelewa na mchungaji mmoja na tumesoma shule ya Ulevo tukiwa pamoja. Yeye alikuwa nyuma, mimi nilikuwa mbele yake kama darasa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeona niseme hivi ujue historia walau kwa kifupi, kwamba unaposikia kwamba ameandika kitabu, manake hana imani zilizochanganywa. Ana tabia ya kutulia kwa mchungaji mmoja, na baada ya kutoka huko nikampokea tena Dodoma hapa nikiwa na mke wangu. Mimi nilipotezana naye kwa muda wa kutosha, lakini baada ya kufika tu nikamwangalia. Waswahili wanasema Wapemba wanafahamiana kwa vilemba. Baada ya kumwangalia tu nikajua sura ile ile bado hajaipoteza. Nikamtambulisha kwa mke wangu, nikamwambia huyu ni mtumishi wa Mungu, tumpokee mpaka pale ambapo Mungu atamuondoa kwa wakati wake. Nashukuru Mungu amenipa mke mnyenyekevu, akasema haina shida. Tukakaa kwa kumsihi sana kwamba naomba usiniaibishe. Kweli nimeona matokeo kwamba naendelea na kazi, na mchungaji nilikuja nikamwambia kwamba na mgeni atakuja. Kweli amekuwa mwema. Hiyo ni sehemu tu kwa kifupi, pengine katika ya jalada la kitabu unaweza usione historia hiyo, lakini naona niseme mambo hayo. Niende kwenye mambo ya mafanikio. Katika elimu amekuwepo pale chuo kikuu cha UDOM, ana bachelor au ana degree ya ualimu. Kwa ni msomi, anajua namna ya uandishi, lakini malengo yake alionayo ni kwamba anataka awe na maktaba yenye nembo inayojulikana kama Urithi wa Kanisa. Urithi wa Kanisa ni kwamba ni hazina iliyojaa matirio mbalimbali, vitabu, vipeperushi na majarada mbalimbali ambayo yanazungumza hasa mafundisho ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amejikita zaidi kwenye uandishi. Lengo kubwa ni kwamba wakati huu watu wanapokuwa wako busy, walau basi huduma hii ya mafundisho iwafikie hata maofisini. Unapochukua nakala ya kitabu, maana una uwezo wa kusoma hata ukiwa nyumbani, ofisini, mahali popote pale, hata kama unasafiri. Katika uandishi wake amefanikiwa kuandika kitabu cha kwanza kinachojulikana kwa historia ya waandishi wa Tenzi za Rohoni, kilizinduliwa na hiki ambacho leo kinaenda kuzinduliwa na mgeni rasmi, ambacho sina ruksa sana ya kukitaja. Yeye mgeni rasmi atakapofika atakisema. Hiki ni kitabu cha pili, ni mwendelezo wa maono yake ambayo anataka awe na maktaba kabisa vitabu.
Kwa kama ndugu jamaa na marafiki ambao tumekusanyika hapa, niwaombe sasa tuunge mkono maono haya, kwa sababu tuko kwenye lengo kuu la Yesu Kristo alosema kwenye kitabu kile cha Mathayo 28 mstari wa 19 mpaka ule wa 20, aliposema nendeni ulimwenguni kote mkayafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Sio kila mtu ana uwezo wa kusimama jukwani na kuhubiri, lakini injili inahubiriwa kwa njia mbalimbali pamoja na uandishi wa vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikuombe kwa moyo unyenyekevu kwamba kwa chochote ambacho utakuwa nacho, hata kama hautakuwa na uwezo wa kulipia nakala ya kitabu kwa gharama itakayosomwa, basi unaweza ukachangia chochote ili kuendeleza kazi hii ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapopata watumishi wa Mungu waliookoka, wenye maono mazuri na wenye imani ya kweli, tunawaunga mkono na tunawasapoti. Namshukuru Mungu kwa kuwa ametupa mchungaji mzuri, amekuwa mwema kweli. Ametusaidia, amemsaidia mwandishi kimawazo, kiufahamu na mpaka hapo alipofikia. Lakini niseme machache katika, sijawahi kusikia katika historia yangu kwamba Milulu amejichanganya. Ana mke mmoja mzuri ambaye amemtambulisha hapa, amesimama mbele yake. Kwa ni mtu ambaye ana msimamo, anajua wokovu na thamani ya ndoa. Sasa tunapoenda kushiriki tukio hili la uzinduzi, tuende kwa moyo wa pamoja, kwa mshikamano wa pamoja, kwamba tukafanikishe kabisa, tukamwinue Kristo wetu. Unapotoa au unapochangia huduma hii, panda kama unapanda kwa Mungu. Kwa kuwa Galatia 6 mstari wa 7 anasema Mungu hazihakiwi, chochote upandacho ndicho utakachovuna. Humpi Milulu, unampa Mungu, kwa maana utasaidia sana kuwafikia watu wengine kwa ajili ya uandishi huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini nakala ya kitabu ambacho kilipita cha historia ya waandishi wa Watenzi bado vinapatikana. Kadri maelekezo na taratibu zitakavyoendelea utafahamu zaidi. Baada ya kusema neno hayo, nikukaribishe MC sasa uweze kuendelea.
Makofi mengi na vigelegele kwa ndugu yetu Musa. Basi yuko mwakilishi wa mchungaji Hosea ambaye naye anazo salamu za mchungaji Hosea kwa ajili ya jambo hili. Basi bila kupoteza muda nimkaribishe ili aweze kusema machache. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uzinduzi hoye!
Oye!
Basi ndugu watumishi wa Mungu ambao mmekusanyika katika hafla hii ya uzinduzi, kwa majina yangu ninaitwa Albert Mashaka Mwashambwa, ni mshirika wa kanisa la EAGT kwa mchungaji Hosea Ngoja, na siku ya leo nimekuja kwa niaba yake kwa sababu alipewa mwaliko na ilitakiwa awe hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kiofisi hajaweza kufika, na badala yake ninamwakilisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninawasalimu kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Labda kabla sijatoka niongee tu mambo mawili. Jambo la kwanza niseme najisikia furaha sana kwa ajili ya tukio la leo la uzinduzi wa kitabu cha kiroho.
Amen.
Mchungaji Hosea aliponiita na kunituma hapa na niliposikia kwamba ni habari za uzinduzi, nimefurahia mno na nikachukua hatua ya haraka ya kufika hapa. Kwa nini? Kwa sababu binafsi ninafahamu ya kwamba miongoni mwa sanaa ambazo zinapotea kwa sasa duniani kote ni sanaa ya uandishi wa vitabu vya kiroho vinavyohusu habari za wokovu. Tumekuwa na vitabu vingi sana, vipo vya kisayansi, maprofesa wanaandika, lakini ile kasi ya uandishi wa vitabu vinavyohusu neno la Mungu inapungua kwa kasi sana. Kwa hiyo niombe kama jambo la pili, nitoe rai kwa kanisa la hapa Veyula, kanisa la Tanzania, kanisa la Afrika, kokote ambapo watatusikia, tuwahamasishe vijana, tuwahamasishe watumishi wa Mungu, tuwahamasishe wasomi ambao Wameokoka na tunajua wana content, wanaweza wakasema kitu kupitia maandishi ya vitabu, wakasema neno la Mungu likawafikia wengi duniani. Tuwahamasishe waandike. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna nchi kama za Uarabuni, ni ngumu sana kuwafikia wakati mwingine kwa njia ya mikutano, lakini kwa njia ya maandishi ya vitabu tunaweza tukawafikia kwa kuvituma kwa njia ya umeme. Barikiwe sana, tuko pamoja.
Ongeza makofi kwa mtumishi wa Mungu. Amesema neno hapa niliweke sawa. Amezungumza kwa habari ya sanaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine neno msanii, haya, liko jambo amelisahau, anataka kusema kidogo, basi karibu walau kwa dakika moja.
Bwana Yesu asifiwe. Tofauti na uchangiaji ambao tutaufanya, Mchungaji Hosea amenituma hapa, nitachukua nakala ya vitabu vyote viwili, kile cha kwanza kilichotangazwa na kinachozinduliwa leo. Ni msomaji mzuri, nitamfikishia. Asante.
Haleluya. Makofi kwake. Nilikuwa nataka niwakumbushe, amezungumza kwa habari ya sanaa. Sasa wako watu wanaposikia msanii wanalitafsiri neno hili vibaya. Neno msanii limekaa katika sehemu mbili, lakini msanii ninayetaka kumzungumza ni yule mtaalamu, yule mwenye ujuzi, fundi wa kufanya vitu kwa kitaalamu. Kwa hiyo ndugu yetu Milulu ukimuita msanii, sio mwigizaji. Msanii maana yake amebeba sanaa, maana yake amebeba utaalamu wa kufanya mambo ya kitaaluma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa si kila wakati ukisikia msanii unafikiri kwamba ni waigizaji. Hapana, ni mtu ambaye ana taaluma, amebeba utaalamu ndani yake, kama ndugu yetu Milulu ana taaluma na sanaa ya uandishi wa vitabu. Mungu awabariki sana. Niwakaribishe sasa Yerusalemu, mchague wimbo ambao ni mfupi. Mkishamaliza kuimba, ili sasa atupe summary ya huo wimbo, ya hicho kitabu, alafu baada ya hapo tutamkaribisha mgeni rasmi. Karibu kwaya Yerusalemu kwa wimbo. Baada ya hapo tutamkaribisha ndugu yetu Milulu ili aweze kutoa summary ya kitabu chake, na baada ya hapo tutamkaribisha mgeni rasmi. Makofi na vigelegele wakati kwaya inazidi kuingia au kupanda jukwaani.
Wewe usiyepiga makofi, wewe usiyepiga kigeregere, hujafurahia tukio hili? Hebu makofi mengi na vigelegele kwa kwaya ya Yerusalemu. Haya, baada ya tukio hilo, bila kupoteza muda, sasa nichukue nafasi hii kumwalika yule mtunzi wa kitabu ili aweze kutupa summary ya kitabu hicho. Wakati anakuja, makofi mengi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haleluya. Karibu, karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watumishi wa Mungu, nimesimama kwa muda mfupi kwa ajili ya kitabu chetu ambacho Mungu amenipa. Angalau nijaribu kukupa picha kidogo. Kitabu kinasema mbinu anazotumia adui Ibilisi kulizofisha kanisa kiroho. Mbinu anazozitumia adui Ibilisi kuzofisha kanisa kiroho. Kitabu hiki nimekiandika kwa muda mfupi sana kuliko kile cha kwanza. Nilitumia miaka 4 kukiandika, lakini hichi hapa nimetumia muda mfupi sana. Na chanzo cha hili somo, siku moja mchungaji alikuwa anafundisha somo la maombi kububujika. Wakati baba anazungumza lile somo kwa kanisa, maombi kububujika, ndani yangu nikawa nimewachiwa maswali mawili ya Roho Mtakatifu ananiuliza. Swali la kwanza ambalo Roho wa Mungu aliniuliza, alisema, hao watu ambao waliomba maombi haya, je, wao waliwezaje kuomba? Alafu swali la pili akaniuliza, na kwa nini sasa hivi maombi hayo hayapo? Akanyamaza. Nilikaa kama wiki nzima ndani yangu maswali yale yanajirudia rudia. Baada ya wiki nzima, wiki ya pili nikiwa nimelala nyumbani usiku, nikaona picha ya kanisa. Alafu mimi nilikuwa miongoni mwa washirika tunaabudu. Alafu nikaona kwa nje kuna mishale inakuja kwenye hilo jengo la kanisa, inanilenga lile jengo, mishale kwa kila kona. Lakini bahati nzuri ni kwamba ile mishale ambayo ilikuwa inalenga kanisa, sisi ambao tulikuwa ndani ya kanisa, ile mishale haikutupata, iliishia nje ile mishale, ile picha ikawa imeishia hapo. Baada ya hapo, kesho yake nikawa nimepata nafasi ya kwenda mbele za Mungu, nikapewa mstari wa Petro wa kwanza ile sura ya 2 na mstari Petro wa kwanza sura 5:8 inasema, inamlinganisha adui kama simba anayezunguka zunguka akimtafuta mtu ameze. Mungu aliponipa ule mstari, akawa sasa amejaribu kunielekeza ile picha ambayo alinionyesha usiku, alafu na ule mstari na yale maswali ambayo aliniuliza siku ambayo mchungaji alisimama kufundisha kwa habari ya maombi kububujika. Ule mstari unasema kwamba adui amelinganishwa ni kama simba, simba ambaye anazunguka zunguka kumtafuta mtu ameze. Biblia inaposema kuzunguka zunguka, ina maana kwamba simba waga anatumia mbinu nyingi ili kumtafuta huyo mnyama apate kumpata. Akitafuta njia ya kwanza ikifeli, lazima atahamia njia ya pili. Ikifeli ile njia ya pili, atatafuta namna ya njia ya tatu. Sasa ule mstari ukawa umenifundisha vitu vingi kuhusu hapo. Usiku wake nikawa nimelala, nikaona kuna kitabu kinapita mbele yangu kasi, alafu kimeandikwa hilo jina. Unajua, nilikuwa na kitabu kingine nakiandika cha historia ya nyimbo za tenzi toleo la pili, ambacho kipo kama 70%. Nikaamua nikiache kile kitabu alafu nidili na hiki kitabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo mazingira yote ya kitabu hiki, niseme tu Kilitoka madhabahuni pa Mungu na chanzo chake kabisa ni baba mchungaji alikuwa anafundisha somo la maombi bubujika.
Amen. Amen. Makofi mengi kwa mchungaji wetu. Haleluya.
Lile somo baba alikuwa anafundisha ndani yangu likaacha maswali mawili ambayo yalinisumbua sana. Swali la kwanza nimesema, hao watu walikuwa naomba maombi yale waliwezaje wao? Swali la pili nikaulizwa, na kwa nini sasa hivi watu hawapo wa namna hiyo? La wa Mungu akanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningekuwa na muda ningekupitisha kutoka pale hadi watu kama hivi. Kulingana na muda, mtumishi wa Mungu, kitabu hiki Mungu alinipa hapa hapa na nimekiandika kwa muda mfupi kuliko, maana kitabu kuandika inachukua miaka hata 7, lakini hiki nimeshangaa Mungu amenipa kwa muda mfupi sana. Na mimi nilifikiri ni cha mchungaji. Nilifuata mchungaji mara mbili, nikamwambia baba, naomba uandike kitabu. Baba ni shahidi, nilimfuata mara mbili. Baba, andika kitabu, mimi nitakiandika kwa niaba yako. Akaniambia, mwanangu, kweli tuombe Mungu kwanza, nitakwambia. Mara ya kwanza, mara pili tena nikamfuata ofisini mle mle, hata akanipa notes yake summary kwamba mwanangu, sasa nenda ukasome, utakuja uniambie. Nikasoma kweli. Baba, tasikia tuandike kitabu kwa jina hili. Sasa baba sababu mzee kama anamsumbua, kumbe jukumu lilikuwa la kwangu, nikafikiri la mchungaji. Hatimaye sasa kwa neema za Bwana kitabu hiki nakikabidhi mbele za Mungu na mbele ya kanisa. Mungu abariki sana.
Makofi mengi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya, watumishi wa Mungu. Umeisikia historia. Wewe unayetaka kuandika kitabu, usiandike kwa mawazo yako mwenyewe. Zama katika maombi, umsikilize Bwana ili akupe ujumbe. Na naarifiwa hapa kwamba kitabu hicho, pamoja na kwamba mtumishi wa Mungu amekiandika kwa muda mchache, lakini kina kurasa 94. Kina kurasa 94. Makofi mengi sana kwa mwandishi wa kitabu hiki. Mungu akubariki sana baba, kwa sababu umekuwa msikivu kuitii sauti ya Mungu. Na baada ya maneno hayo sasa, kwa heshima na taazima nyingi, nikuombe pale ulipo usimame, alafu umshangilie sana Mungu kwa makofi na vigelegele. Wakati huo mtumishi wa Mungu mchungaji wetu akisimama na kupokea madhabahu. Makofi mengi na vigelegele kwa mtumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa heshima kubwa, karibu sana baba.
Asante sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mujibu wa taratibu za ibada zetu, tunaelekea mwisho kabisa na tayari tumeshavuka dakika 10, na tulitamani kama tulivyojipangia inapofika saa 11:30 tumalize ibada yetu. Shike mwenzako mkono, mwambie karibu sana kwenye tendo la ajabu kanisani kwetu. Bwana asifiwe sana. Watu wengine wanaweza kuona ni jambo la kawaida sana, lakini nataka niwaambieni ndugu zangu, hili sio jambo la kawaida. Mungu kutuinulia kutoka katikati ya washirika wetu mtu ambaye anaandika kitabu kitakachofikia ulimwengu. Hakitaishia tu hapa Dodoma, kitafikia ulimwengu wote. Hebu sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mshirika wa kanisa letu la EAGT, yaani utukufu huu anaopewa Kristo kwa sababu ya uandishi wa kijana wetu Nyalulu, lakini pia kanisa letu linahesabiwa sifa mbele za Bwana.
Amen.
Tumuombee. Lakini na mimi nasikia sasa umefika wakati, kwa kuwa na neema kubwa ya kutunza kumbukumbu ya masomo yangu yote tangu nilipoitwa ule mwaka wa 93. Ninaweza nikakiandika kitabu kizuri chenye kurasa hata 800. Bwana asifiwe sana. Kwa kuwa tayari Mungu ameshatupa mtangulizi, Mtajua namna ya kufanya, lakini na wale wengine wote ambao Mungu amewapa neema ya kuwa walimu, jitahidi kuandika.
Amen.
Tunataka tuanze kuandika na vipeperushi vya kwetu wenyewe, tuchapishe tracts za kwetu wenyewe. Sema amina. Za kwenda nazo mitaani, tunazozibuni kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Niseme hivi, hii ni ibada. Mwambie mwenzako ni hii ni ibada. Mtu mmoja alinifuata akaniuliza, je, baba, tutatoa sadaka? Eti jamani, tunatoa sadaka hatutoe? Eh? Sijasikia. Wangapi wanasema tutoe sadaka? Kwani itazuia kuchangia kununua kitabu? Sasa ili tusivunje moyo mgeni wetu, mtumishi wa Mungu ambaye ndiye ana tukio hili maalum, tutatoa sadaka yetu mwisho baada ya kumaliza tukio linalolifanya rasmi. Lakini niseme, jitahidi kujipatia nakala ya kitabu chako kimoja. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Jipatie tu. Mtumishi wa Mungu amesema hapana baba, pamoja na kwamba anafanya uzinduzi, yeye alikuwa amewaza kupika na ubwabwa, alikuwa amewaza kualika na kwaya kutoka nje kwa mfuko wake, ingewezekana mwenyewe. Jambo hili limekuwa ni jambo la shukrani sana kwenye moyo wake. Kwa muda mfupi kwa na vitabu viwili. Sasa nikuombe utie moyo, hebu sema amina kubwa.
Amina.
Ninaomba sasa tusimame wote, ili sasa nikizindue rasmi kitabu hiki. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na wote wawili. Alafu sasa nakata utepe wa kuzindua, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Alafu nikishamaliza kukata utepe, tutashangilia sana kwa vigelegele tukisema asante Yesu kwa kanisa letu kupata mwandishi wa vitabu vya kiroho, na sisi tutainuliwa pamoja na yeye. Na nakizindua kitabu hiki sasa katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Makofi na vigelegele vingi sana. Asante Yesu, asante Yesu. Makofi. Asante, asante, asante Yesu. Asante Yesu kwa kutupa mwandishi katika kanisa letu, maana na kanisa letu litainuliwa kupitia mwandishi huyu.
Haleluya! Kitabu ni hiki hapa kizuri kabisa, kinaitwa Mbinu anazozitumia adui Ibilisi kulidhoofisha kanisa kiroho. Kitabu cha Luka mlango wa 21 mstari wa 6, basi kesheni kila wakati mkiomba. Mwandishi John Milulu. Sema amina.
Amen.
Sasa mimi nimekinunua kitabu hiki kwa 50,000.
Makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu.
Haleluya! Lakini bado nimenunua vitabu vingine, nimewanunulia na watu wengine
Amen. Haleluya.
kwa heshima ya baba yangu Mzee Mihambi. Naongeza na kitabu hiki namnunulia Mzee Mihambi tena kwa shilingi 20,000
Makofi na vigelegele vingi. Ongeza makofi kwa mtumishi wa Mungu. Amenunua kitabu kwa mzee wetu kwa shilingi 20,000.
kwa baba yangu. Amina.
Makofi mengi, makofi mengi sana kwa.
Ya
Haleluya.
barikiwe baba yangu.
Babu, babu, babu huyo, babu, babu huyo, babu, babu huyo, babu.
Asante sana. Basi baada ya kumaliza zoezi hilo, nimkaribishe MC aendelee sasa kuuza vitabu hivi. Tulimalize zoezi hilo, na baada ya kulimaliza basi tutakaribisha utoaji wa sadaka. Tumtolee Mungu sadaka, tusiondoke bila kutoa sadaka. Karibu mtumishi wa Mungu, MC wetu. Na pengine sasa niombe ili biashara ya kitabu hiki isifanyike kama biashara ya kuleta uchumi tu, lakini ifanyike kama biashara ya kuziponya roho za watu wa Mungu. Sema amina. Kwa sababu kimeandikwa makusudi kwa kanisa.
Amen.
Hiki ni kitabu cha kanisa, tena kanisa la watu waliookoka. Amen. Kwa hiyo kisaidie, ukikisoma kiwe msaada mkubwa sana kwako, kikuwezeshe kuchukua hatua katika yale mafundisho.
Amina.
Tuombe. Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, asante kwa kitabu hiki Ambacho kimeandikwa na mtoto wetu mtumishi wako Milulu, tunakiweka mikononi mwako. Ni kweli kitauzwa kwa ajili ya uchumi wake, lakini shauku ya moyo wa kila atakayekipata kiwe ni silaha ya kumsaidia kupambana kuwa mshindi katika jina la Yesu. Vita vile vya kiroho Mungu vinahitaji walimu wa kutusaidia kutufundisha tujue namna ya kupambana, kwa kuwa sio vita vya kupigana ngumi wala kupigana risasi wala mishale. Ni vita vinavyohitaji neema itokayo kwako na ufunuo wa hali ya juu utokao kwako, ili tuvipige katika ulimwengu wa roho na kisha tuone ushindi katika ulimwengu wa mwili. Na kiweka mikononi mwako, kila atakayekisoma na kila atakayekinunua asikiweke akakidampu, akipitia na kukisoma mara kwa mara, na masomo hayo yambadilishe, yamuimarishe katika maisha ya wokovu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Karibu.
Asante. Na mimi bila kupoteza wakati sasa, naomba tufanye jambo hili kwa utaratibu ufuatao. Naomba wale wote waliopewa kadi na ndugu yetu Milulu kwa pamoja wasimame, alafu wasogee mbele, alafu wajipange mstari. Alafu baada ya kundi hilo nitaita wale wageni maalum, nao watakuja kwa pamoja, nao watajipanga mstari, alafu nitawaambia jambo la kufanya. Basi bila kupoteza muda, popote ulipo wewe uliyekuwa umepewa kadi, nikuombe upite mbele hapa, tunakimbizana na muda. Basi mpange mstari mmoja mkiwatazama washirika, alafu nitakwambia cha kufanya. Ningeomba tufanye haraka kidogo ili tuweze kukimbizana na muda. Na wakati huo nakumbushwa kwamba wewe uliyepewa chupa ya soda, basi usije ukaondoka nayo. Basi tufanye haraka, watumishi wa Mungu tuliopewa kadi, tujipange mstari mmoja hapo. Liko jambo nataka kukwambia kwa ajili ya kufanikisha ununuzi wa kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nitaliendesha jambo hili kwa namna hii, na ningekuomba ndugu yangu Milulu, basi ungesimama alau ukashika karatasi ukawa unaandika kile ambacho utakisikia. Nimesema hawa ni wale waliopewa kadi kanisani, lakini wale wageni waliotoka Msalato na mjini nao wajiandae, watakuwa na nafasi yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakachofanya, nitamuuliza kila aliyepewa kadi, yeye ananunua hicho kitabu kwa shilingi ngapi. Alafu baada ya kumaliza takwimu zitakuwa zimechukuliwa, basi ukisema unaenda kukaa, ili tulimalize hili jambo kwa kutumia muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Misa Milulu, pale ulipo, naomba ufanye haraka kidogo, muda umetutupa mkono. Barua kitabu hiki kwa shilingi ngapi?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nitakinunua kwa shilingi 10,000.
Makofi na vigelegele kwake. Asante sana, nenda kakae. Karibu mama yetu mzee wa kanisa, mama wa siku nyingi, utueleze wewe utakinunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwanza kwa kupata nafasi siku ya leo kuona jambo hili, nisipoteze muda, nitanunua kwa shilingi 15,000.
Makofi mengi na vigelegele kwa mzee wetu wa kanisa. Asante. Karibu mama yetu mwenyekiti wa MIMA kanda. Mama, utakinunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami nitakinunua kwa 20,000.
Makofi mengi na vigelegele kwa mama yetu mwenyekiti wa MIMA kanda ya kati. Karibu mama yetu, wewe utakinunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nakinunua kitabu kwa 15,000.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, karibu shemasi mkuu wa kanisa letu.
Nitakinunua kwa shilingi 10,000.
Mungu akubariki. Makofi mengi na vigelegele vya kutosha. Mzee wetu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi kitabu hiki nitakinunua kwa shilingi 30,000.
Makofi mengi na vigelegele, kinanunuliwa kwa shilingi 30,000. Katibu wetu wa kanisa, karibu.
Nitakinunua kwa 20,000.
Makofi na vigelegele, atakinunua kwa 20,000. Karibu mama yetu, mzee wetu wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sitakinunua ila nakinunua Kwa shilingi 20,000.
Makofi mengi na vigelegele. Yaani ametofautisha kwamba yeye sio baadaye, anatoa 20,000 sasa. Makofi mengi na vigelegele kwake. Karibu mama yetu.
Na mimi nitakinunua kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi na vigelegele. Atakinunua kwa 10,000 na anaitoa sasa hivi. Mungu akubariki sana. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi pia nitakinunua kwa shilingi 10,000 sasa hivi nampa.
Haleluya. Makofi na vigelegele kwa mama. Karibu ndugu yetu, fundi wetu Makuya.
Amina. Na mimi nitakinunua kwa 20,000.
Makofi mengi na vigelegele kwa fundi ndugu yetu Makuya kwa 20,000. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitanunua kitabu kwa shilingi 10,000.
Haleluya. Ongeza makofi na vigelegele kwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakinunua kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi na vigelegele. Haya, karibu ubavu wangu. Jamani, huyu anayeongea ndiye ananifanya nijidaidai hapa. Huyu ndio Mama Joel. Sasa ninasema haya maneno ya utangulizi ili amalize kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haya mama, utanunua kwa shilingi ngapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Familia ya Mr. and Mrs. Joel tutakinunua kwa shilingi 20,000 kesho.
Makofi na vigelegele vingi sana kwa familia ya NC. Sio tutakinunua, tunakinunua. Tunatoa 20,000 keshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya tukio hilo sasa niwaombe wale ndugu waliotoka Msalato nao wapande haraka mahali hapa ili tumalize hili zoezi. Karibuni. Waliotoka Msalato, waliotoka mjini, kwa ujumla wale wageni ambao ndugu yetu Milulu amewaalika. Makofi mengi wanapopita mbele. Haleluya. Basi bila kupoteza muda tuwape nafasi na wao waweze kutamka watakinunua kitabu hiki kwa shilingi ngapi. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Unasema jina lako alafu unasema utanunua kwa shilingi ngapi.
Kwa majina naitwa Eli Oswald Kasomangila. Nitakinunua kitabu kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi na vigelegele. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Chacha Carlos Chacha. Nitakinunua kitabu kwa shilingi 10,000.
Haleluya.
Haleluya.
Makofi mengi kwa Chacha. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina Davis Dennis, mimi nitakinunua kwa 20,000.
Amen. Makofi mengi kwa ndugu yetu Dennis. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa niaba ya mchungaji Hosea Ngoja, tutanunua kitabu kwa shilingi 30,000.
Makofi mengi kwa mchungaji.
Wewe Mwashamba, tunakinunua. Si una hela?
Anarekebishwa Kiswahili aweke vizuri. Karibu baba, aweke vizuri Kiswahili.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Asante sana. Tunakinunua kitabu hiki kwa shilingi 30,000.
Yaani maana yake anazo 30,000 taslimu. Makofi mengi kwake. Haleluya, watumishi wa Mungu. Baada ya tukio hilo sasa, niombe kwa mtu yoyote ambaye amekuja ili aweze kukinunua kitabu hiki, basi nikupe nafasi na wewe upite haraka haraka hapa mbele, alafu useme unakinunua kwa shilingi ngapi. Karibu mtumishi wa Mungu, wewe ambaye umejiandaa kwa ajili ya kununua kitabu hicho. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi nakinunua kwa shilingi 10,000.
Makofi mengi kwa ndugu yetu. Haleluya. Karibu madam.
Nitanunua kwa 10,000.
Makofi mengi kwa dada yetu Grace, ananunua kwa shilingi 10,000. Kama kuna mwingine ambaye naye amekuja ili akinunue, tafadhali nafasi ni yako sasa. Tunakimbizana na muda. Haya, upande huu kama kuna mtu amekuja kwa ajili ya kununua, karibu. Karibu. Unataja jina lako alafu unasema.
Kwa jina naitwa Neema Ezra. Nitakinunua kwa 10,000.
Makofi mengi kwa Neema Ezra. Asante dada yetu. Mwingine?
Tumebakiza dakika chache jamani, tumalize tukio letu. Mwingine ambaye amekuja kwa ajili ya kukinunua kitabu hiki, karibuni watumishi wa Mungu. Haleluya. Karibu mama.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Mrs. Elia. Na kinunua kitabu natanguliza kwanza shilingi 3,000 kwa bei ambayo alikuwa amepanga yeye, na siku nyingine tena Mungu akinijalia atamalizia 3,000. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimeelezwa kwamba kitabu hiki kinaanzia shilingi 6,000 kwa mshirika wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kama yuko mtu anadhani anataka kukinunua, nimkaribishe basi na yeye apate kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu baba.
Basi mimi nitakinunua kwa shilingi 7,000.
Kwa shilingi 7,000. Makofi mengi kwake. Anatoa keshi sasa, hebu muandike jina. Haya, kama yuko mwingine twende haraka haraka. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakinunua kwa 6,000 lakini sina keshi.
Aha, unaitwa nani?
Naitwa Salome Juma.
Salome Juma atakinunua kwa shilingi 6,000. Muandike. Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina naitwa Esther Huseni. Nitanunua vitabu vyote viwili kwa 14,000, nitatoa Jumatano.
Haleluya. Yeye atanunua vitabu vyote viwili kwa shilingi 14,000. Esther Hussein. Karibu mwingine kama yuko. Wapi wapi, wewe nyosha mkono tunakuletea maiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa ukimya huu tutaendelea kuviuza hapa kanisani, vitapatikana. Basi ukiwa na shida nacho, basi ufike ili uweze kujipatia kitabu hicho. Nimeona mkono hapa. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante MC. Mnaona nimalize hapa hapa. Tunaweza tukanunua na kile kitabu toleo la kwanza, tutanunua kwa shilingi 10,000. Asante.
Makofi mengi na vigelegele. Wananunua na kitabu kile cha kwanza kwa shilingi 10,000. Basi Mungu awabariki sana. Tukio linalofuata sasa, nitakuomba baba kwa heshima kubwa na mama, basi msogee tena hapa mbele ili muweze kupata picha ya pamoja pamoja na mwandishi wetu wa kitabu, lakini pia na wale wageni ambao aliwaalika kwa ajili ya kuja kumsapoti katika kazi yake. Lakini pia wakati Mr. Milulu anasogea mbele pamoja na wageni wake ili wachukue picha ya pamoja na baba mchungaji, nimeambiwa ipo kamati. Sasa niombe yule msemaji wa kamati kwa kuokoa muda afike hapa mbele na wanakamati wake, lakini nitampa nafasi yeye atasema kwa niaba yao, kamati ambayo imeandaa shughuli hii ya leo. Karibuni mbele, alafu aseme kidogo msemaji aliyoandaliwa, alafu baada ya hapo na nyinyi nitawapa utaratibu wa kupiga picha ya pamoja. Milulu, karibu usogee pale kwa mchungaji mpate picha ya pamoja. Karibu baba.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Amina. Tunawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Basi na sisi kama kamati, ndugu yetu alipotushirikisha jambo hili na akatuomba kwamba tuweze kumsapoti kwa ingalau vinywaji, basi tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo Mungu ameweza kutusaidia. Tumeweza kumsapoti ndugu yetu ingalau kwa kutoa huduma ya vinywaji kwa washirika hapa kanisani, lakini pia tumeona kwamba tusiishie hapo. Sisi kama kamati tutanunua kopi moja ya kitabu kwa thamani ya shilingi 35,000.
Makofi mengi kwa kamati. Basi msiondoke, msiondoke wanakamati. Baba, nikuombe sasa usogee hapa, lakini pia na mwandishi wetu Mr. Milulu uweze kupata picha ya pamoja.
Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu ya ibada ya baraka tangu asubuhi tumekuwapo mbele zako. Tumeuona mkono wako umetuhudumia kwa namna ya ajabu. Tumetoa vitu vingi kwa ajili yako, na sasa tunarudi tena kukutolea sadaka. Naiweka sadaka hii mikononi mwako, atakayenyosha mkono ukambariki. Nenda pamoja nao tunapotawanyika, neema yako itutangulie. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu ninaomba, amen.
Amen. Basi na mimi kwa niaba ya ndugu yangu Milulu kama MC wenu wa siku ya leo, ninawashukuru sana kwa ushirikiano mlionipatia. Basi Mungu awabariki sana. Tufanye hivi na kwa matukio yatakayoendelea siku zijazo. Karibu Mama Milulu.